Kwa trendi hii ninavyoiona, kama wiki hii tunayoianza kesho itaendelea hivi, nimepanga kufungua vyuo ili wanafunzi wetu waendelee kama hivi. Lakini nimepanga pia sisi kama taifa kuruhusu michezo iendelee, kwa sababu michezo ni sehemu moja ya burudani kwa Watanzania. Lakini pia mpaka ninapozungumza hapa kuna mashirika ya ndege, sitaki kuyataja hapa, yameshabuku watalii wengine mpaka mwezi wa 8 ndege zimejaa kwa ajili ya kuja Tanzania kuanza kutalii. Wanakuja kwa sababu wanaujua ukweli, wanakuja kwa sababu Tanzania ni pazuri. Na mimi nimeshatoa maagizo kwa waziri wa maliasili pamoja na waziri wa uchukuzi waruhusu hizo ndege ziingie, na wala hawatawawekea karantini. Akishafika hapa, akishapimwa na temperature akakuta temperature iko kawaida, hana dalili za corona, aenda akaangalia wanyama huko, akacolonize huko, akaende vizuri. Inawezekana wako watu wamepoteza maisha kwa sababu ya hofu au kudanganya. Yuko rafiki yangu mmoja injinia, na nataka niutoe mfano wa kweli. Alipata stroke nyumbani, akabebwa akapelekwa Muhimbili pale Jakaya Kikwete, akiwa amepata stroke kiharusi. Amekaa pale, baada ya siku mbili tatu akiendelea kutibiwa, wakampima corona, wakasema ana corona, wakamtoa pale Muhimbili Jakaya Kikwete Center kwamba huyu ana corona, anapelekwa Amana. Amepelekwa pale Amana, akalazwa kwenye vitanda, watu wanamuogopa na corona. Baadaye ndugu zake wakasema, sasa hapa kama bado amecheleweshwa kushughulikiwa hivi, ngoja tumchukue. Wakampeleka kwenye hospitali ya Aga Khan. Na kule kwa sababu alikuwa ameshaambiwa na corona, akatafutiwa chumba kimoja, akaambiwa atoe advance kwanza milioni 6. Wakachangishana, wakatoa hizo milioni 6. Wakachukua tena vipimo. Walipoenda kumpima wakakuta hana corona. Ndipo wakamhamisha, wakamhamishia kwenye wodi ya kawaida. Sasa hivi ameshapona, yuko nyumbani anazungumza. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani watu wengine wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kufikiria corona, corona.
Kwa taarifa sahihi kuhusu ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona au uonapo mtu mwenye dalili za ugonjwa huu, piga simu nambari 0800 110 124 au 0800 110 125 au 0800 110037. Huduma hii inatolewa bila malipo kwa mitandao yote. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.